Sasa Rayvanny ameamua kutuchanganya mashabiki baada ya Rayvanny kudai kwamba yeye hafanyi collab wala remix bila kulipwa, huwa anafanya vyote hivyo kwa kulipwa. Rayvanny huyu huyu aliweza kufanya ngoma na Misso Misondo ambayo inajulikana kama Kitu Kizito. Wakati huo Misso Misondo aliweza kusema hivi kwamba Vanny anajua kuotea, aliniomba tufanye kazi. Huyo ni Misso Misondo. Misso Misondo alisema Rayvanny alimfuata na kumwomba afanye kazi, yani remix. Sasa Rayvanny anapotambia eti vijana huwa wanamuomba afanye kazi, afanye nao kazi, anatuchanganya. Sio hivyo tu, hata Mavokali aliwahi kudai kuwa Rayvanny ndio alimfuata DM na kumwomba wafanye collab kwenye wimbo wa ule wa Komando. Hii ilikuja baada ya Rayvanny kuonekana anapenda sana kutumia upepo wa wasanii ambao wamehiti kwa sasa na yeye kuomba remix, ndipo Rayvanny aliweza kufunguka kwamba yeye huwa hafanyi tu ngoma, anachokifanya yeye akitaka kufanya collab au remix basi analipwa, ndipo aweze kufanya nini, ndipo aweze kufanya hiyo collab au remix. Lakini Misso Misondo alishawahi kusema Rayvanny alimfuata ili aombe wafanye kazi wote remix. Lakini sio hapo tu, hata kwenye ule wimbo wa Komando ambao ni wa Mavokali, Mavokali alishawahi kusema Rayvanny alimuomba DM na kumuomba wafanye collab ya wimbo wa Komando. Kweli katika huo wimbo Rayvanny walifanya. Kwa hiyo mpaka sasa Rayvanny ngoma ambazo amezifanya ambazo ni hiti na zilitoka ni pamoja na Komando ya Mavokali, lakini Kitu Kizito ya Misso Misondo, lakini ngoma nyingine ni hii sasa ya huu mwaka ambayo hii ngoma imeleta maneno mengi sana ya Dayo baada ya Rayvanny kufanya remix naye na watu kudai kwamba Rayvanny anapenda sana kutumia upepo au shobo, lakini pia anapenda sana kutrend. Hivyo Rayvanny kuwachanganya sana mashabiki na wadau wa muziki.